Yaliyosahaulika na Arbe Bonaya.
Je, ni nani wa kulaumiwa kuhusu ukosefu wa umeme katika kijiji cha Uthangathi, eneo bunge la Kibwezi Magharibi? Jiunge nami katika makala maalum ya Yaliyosahaulika. Mimi mwanahabari wako mpekuzi Arbe Bonaya.
Tangu nizaliwe sijaiona stima.
Tangu niolewe hapo Uthangathi sijaona stima.
Wako katika total darkness.
Wanawezai watoto wetu kufanya mtihani vizuri kulinganisha na wale wanakaa katika area iko na moto na hii yetu haina moto.
Ulikuwa mwaka wa 1936 kampuni ya kusambaza umeme mashinani almaarufu Rural Electrification Authority ilipoanza pale Marekani, nia kuu ikiwa ni kusambaza umeme kote, hasa maeneo yaliyosahaulika. Kampuni hiyo ya serikali ikazinduliwa rasmi mwaka wa 2006 nchini Kenya, nia ikiwa ni ile ile, yaani kuhakikisha kila nyumba na kibanda ina umeme ya kutosha. Na je, kampuni hii imefanikiwa katika kusambaza umeme walivyoahidi nchini? Je, umewahi fikiria kuishi bila kutumia umeme, yaani kupika, kupiga dobi na kusoma kutumia karabai? Na je, wajua kuna wengine hata hawajawahi kuona umeme na macho tangu wazaliwe?
Maundu Suka. Mimi ni mkaaji wa hapa. Niko mwaka 63 tangu nizaliwe. Tangu nizaliwe sijaiona stima katika hii kijiji.
Tangu niolewe hapo Uthangathi sijaona stima. Sijui kwa nini. Tuliwekewa transformer pale Uthangathi Primary, lakini bado the area haikupata stima. Sijui kwa nini.
Kufichua ukweli wa mambo, tukafululiza hadi kijiji cha Uthangathi, eneo la Kibwezi Magharibi, kaunti ya Makueni, eneo ambalo wenyeji wanalalamika kuhusu ukosefu wa umeme kwa karne. Hilali wadau kutoka kampuni hiyo wameweza kufika eneo hilo na hata kuagiza wenyeji kuandika majina ya wale wanaohitaji umeme, na majina ya watu 35 waliweza kufikishwa kwao kulingana na wenyeji.
Alafu akaniuliza vile naweza kuwasaidia kuandikia watu wako hapa kwa kijiji ya Uthangathi. Sasa nikawaandikia watu 30 na kitu. Siku moja wakanipigia simu, wakaniuliza, wewe umeshaandika ile majina ya wale watu tumekuambia utuandikia? Nikawaambia ndio. Basi jaribu utume mtu atuletee wapi huko, kwa nini? Kwa ofisi, na usiharibu pesa yako. Ukituma mtu atafikisha. Nikapata mtu nikamtuma, kawapelekea, wakapata, wakaniambia wamepata, basi tuongoje nini? Moto. Sasa hii vikingi. Sasa tuongoje watakuja kufanya nini? Kuweka weka.
Mbali na kufikisha majina yao, wenyeji wanadai hawajawahi pata majibu kutoka kwa kampuni hiyo miaka nenda miaka rudi, kisa ambacho walilazimu wenyeji kuandika barua pepe kwa kampuni hiyo. Barua inasoma hivi:
Greetings. I refer to the above matter. Kindly find attached herewith a list of residents of Uthangathi who applied for electricity but have not received the same to date. They reported that there is a transformer in the village, but there are no service lines to supply the electricity to their residences. Yours, Mutula Kilonzo Jr., CC Mr. Sami Muteti.
Na je, mbona wenyeji wa kijiji cha Uthangathi hawajawahi hudumiwa mbali na kuandika barua pepe za kuomba umeme? Na je, ukosefu wa umeme umeathiri aje kijiji cha Uthangathi?
Hawa wanaongojea mtihani saa hii hawezi soma vizuri kwa sababu wanaenda nyumbani na sio watu wengi wako na sola. Wengine wanalala bila kusoma na saa hii wanangojea mtihani. Kuna shida hapo. Kwa hivyo naomba kiongozi wetu waingililie ili tupate stima.
Inawabidi watembee mbali, yani kwa umbali sana, ndio wakatafute nini mambo ya stima, either to the nearest markets. Yeah. Kwa hivyo wako na shida sana.
Mimi naenda kufanya kazi huko Emali kwa sababu Emali ndio kuko na stima.
Unajua mimi nafanya kazi ya kuuza ice cream na inauzwa kwenye kuko na stima kwa sababu unaweka freezer kwa stima. Na saa hii hapa kwetu around hakuna stima. Kama kungekuwa na stima ningekuwa nikifanya kazi hapa, nikiangalia mboma yangu, sitakuwa nikienda mbali.
Ni hatua gani serikali itachukua kusaidia eneo ambalo limekumbwa na ukosefu wa umeme, kisa ambacho kinasababisha kuathirika kwa biashara, elimu na pia ukosefu wa ajira kwa wenyeji? Mbali na changamoto za ukosefu wa umeme katika kijiji hiki, wanakijiji hawa pia wanakumbwa na ukosefu wa barabara bora, hilali barabara imepewa kipaumbele katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, kisa ambacho kinaathiri zaidi wanabiashara.
Ni miaka mingi sana tumekuwa tukitumia hii njia tangu ukoloni kufika wakati huu, na sasa sisi tuna shida sababu barabara imekuwa ni mbovu sana. Ukipitia pale na magari, magari yanaanguka tu, inakuwa very expensive kwa kumaintain magari. Na magari yetu ukienda kama unatoka upande wa Wote unakuja pande hii, ukifika pande hii gari na break down, zingine zinaanguka kwa barabara. Hiyo ndio ile shida kubwa sana kama mwanabiashara tunapata.
Factory ya matunda iko Kalamba na wanatumia hiyo barabara, na bado barabara ni bovu kabisa, haiwezi kapitika.
Kiingia kama leaders wetu wakija pale wanaenda tu wanaongea mambo ya siasa kuhusu hiyo barabara, na hadi wakati huu haijawekwa lami. Sasa si mimi kama mfanyabiashara representing the business community, ninaomba serikali ile ambayo inaongozwa na bwana naona na our President Uhuru Kenyatta waangalie hii barabara iwekwe lami. Hakuna kitu, hatutaki iwe upgraded kwa tunataka iwe upgraded to bitumen lami only. Hiyo ndio tunataka. Ikiwekwa lami biashara itakuwa itaimarika na tutaweza kuwa hata wale wanapitiaga pale kila siku zile matatu zetu, watu fare itakuja chini, biashara kule itaimarika mpaka all the way to Kia. Haya, hata itaweza fungua mpaka kule Wamunyu, sababu hiyo ndio corridor ile ya Ukambani kabisa.
Na je, ni nani wa kulaumiwa katika ukosefu wa barabara bora na umeme katika kijiji cha Uthangathi? Mbona viongozi wameshindwa kutimiza ahadi zao, hilali wakati wa kura wanapeana ahadi chungu nzima?
Sana sana ikifikia wakati wa siasa sasa ndio wanachukua jukumu la kupiga kampeni na hiyo barabara, ukinipea kura nitakuwekea lami, hivyo hivyo.
Na ni nani wa kulaumiwa? Waliochagua ama waliochaguliwa? Runinga ya Capuchin katika kijiji cha Uthangathi, eneo bunge la Kibwezi.